Sasa si shule zinafunguliwa funguliwa, back to school na kadhalika na kadhalika.
Mm. Eh.
Sasa vijana wa boarding school wao wakakuja nyumbani holiday, wakaamua sasa wana lazy.
Mm.
They were given assignments, wakasema sasa now we want to do the assignments.
Mm. For 2 good months.
2 good months wamekaa nyumbani, wameenjoy, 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 wameenjoy.
Ai.
Sasa inafika kwa gari, kakijana ndio kanang'ang'ana na paper tu ya chemistry kwa gari.
Mm. Surely kalikuwa wapi?
Imagine, kwa gari ndio kana solve, kana balance equation.
Kalikuwa kanafanya hizi miezi zote mbili. Kama
Ameulizwa pale sijui sodium and its compounds and sodium wanaandika hapo hivyo, atomic number, mass number.
bani.
Ushaona? Like, where were you all those days? Umekuwa na wakati mzuri sana kufanya zile assignments.
Hao wanatafuta watu maneno hao.
Sasa
Wanatafuta walimu maneno bure.
naona shangaa mbona mwanafunzi awe hivyo, ikifika sasa last minute ndio wanataka kung'ang'ana sana na I'm very sure
Because he had all the time. Miezi ngapi? Miwili full plus some weeks.
miwili full ha
Alafu sasa ndo sahii yakumbuka kwamba alikuwa kwani alikuwa na du anasa tu ama nini
TV enda kutembea kwa jirani.
na PS
Na kuna wengine wakati shule zilifungwa alienda kutembelea shangazi.
na kapotelea kwa kasahau vitabu.
Aya, akaacha vitabu kwao nyumbani, akaenda kwa shangazi. Kwa shangazi sasa hakwenda na vitabu za homework. Sasa kwa shangazi kunakuwa na TV ingine kubwa kutoka hapo
Eh, sasa ni macho ni kwa TV tu.
hadi hapo. Asubuhi akiamka TV, mchana TV. Maana shangazi yeye si mkali kama mamake nyumbani.
Mm.
Alafu shangazi anaishi kwa nyumba za kupangwa.
Mm.
Hakuna kuamka asubuhi sijui kufyeka, sijui kutafutia ng'ombe maji, sijui enda kwa mtoni.
Kwenda sijui kufanya nini.
Maji yako kwa sink.
Ni kwenda tu kununua mkate hapo chini na kurudi kwa nyumba.
Maji yako kwa sink, kila kitu yani.
Unafanya huko huko ndani.
Lakini hizi nyumba ambazo kila kitu kiko ndani pia zina madhara.
Eh, zinafanya mtu anakuwa lazy.
Yaani wewe maji iko hapo, sijui nini iko hapo.
Kila kitu iko hapo.
Sasa maisha kwa msomi kwanza inafaa huyo msomi basi
Hata duka ni next door.
huyo msomi, unaona msomi anayeishi kwa nyumba ambaye maji yako kila kitu nini nini, inapaswa kwamba awe tu a material.
Mm.
Why?
Na si uongo.
Wewe kazi yako tu ni kuamka, kula na kusoma.
Na kula na kusoma peke yake.
Sasa assignment haufanyi. Why are you not doing the assignment ambayo umepewa? And I'm very sure kuna mwanafunzi ambaye hajajiunga na ama hajarudi shuleni sasa hivi.
Mm. Bado yuko nyumbani ya zurura zurura tu.
Anatusikiliza sasa hivi na yeye assignment ya hesabu bado hajagusa.
Mm. Hajamaliza na chemistry.
Sasa leo ndio ataanza sasa kuwa na muda na kasirikia mamake, anataka kwanza.
Bado zinamwangalia. Mm.
Sasa unajua mimi sijafanya hata assignment.
Na ulikuwa wapi? Mimi za kutandika kibao.
Where were you? Ulikuwa wapi? Lakini Jesse, hiyo tabia mbona huwa ina happen, sio?
He. Mm. Ni wanafunzi watukutu tu wenye wapendi kusoma. Mwanzo wakisharudi shule, akili zimeganda sababu hawajakuwa wakisoma nyumbani. Zimeganda, wao ndo wanasumbua walimu. Mwalimu anaongea anaongea ni kama ambaye anapigia mbuzi gitaa.
Sasa wacha nikwambie, unaona si shule yetu walikuja kugundua kwamba huwa hatufanyi assignments most of the students.
Eh? Mm. Mm.
Sasa wakakuja na law. This law was kila mara tukifungua tunafungua hivi, kesho yake mtihani.
Mm. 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 Oh. Basi ni mlikuwa sawa sababu sisi eh, eh,
Yaani mnafungua hivi na kesho kamtihani. Sasa ukikosa hata kuripoti na usifanye mtihani,
mm.
utakuwa na
Kwa report card yako utakuwa na dash.
kwa report card ukianguka unajua uko unafanya first term, second term yote average sha.
Mm. Mm.
Matokeo ya mwisho basi ndio itakusukuma darasa next.
So mnaingia kama mmeanza na cycle one.
Very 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 true.
Ah, hey. Sisi assignment ulikuwa unafika kwa gate hivi walimu wamejipanga. Sasa unaona penye mwalimu wako yuko subject yako. Unaenda unaweka kitabu hapo ukienda class. Unaweka kitabu hapo ukienda class. So kama hujafanya watakukuta tu bado. Mm.
Lakini watoto tuwe na bidii, tuwe na bidii jamani.
Watakukuta tu. Watoto siku hizi wanaona masomo ni kama ambaye ni mzaha tu.
Wakati tunafunga shule tukija nyumbani, inapaswa kwamba pia na tujizatiti tufanye mawili matatu bwana.
Lakini who even invented exams and assignments? Who?
Unaanza kupotoka, unaanza kupotoka. Maintain, maintain, maintain your lane, maintain your lane, maintain your lane.
I'm just asking because
Don't change lane, don't change lane.
Yanayotendeka.